Shalom, mtu upendwaye sana na Mungu. Hakika hii ni siku njema nzuri ya kipekee ambayo Mungu ametupatia. Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwema, Mungu anayekupenda, Mungu anayekuwazia wewe mambo mazuri. Lakini ili yeye aweze kutekeleza mpango wake juu yako, aweze kuyafanya mawazo hayo mazuri kuwa halisi katika maisha yako, wewe unao wajibu wa kusimamia sawasawa na neno la Mungu ili kumruhusu yeye kutekeleza mpango wake mzuri juu ya maisha yako. Ndiyo maana kwangu mimi hii ni heshima sana kuweza kuleta kwako nini ulio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Maandiko matakatifu yanatuambia katika kitabu cha Mithali sura ya 30 mstari wa 5, Mithali sura ya 30 mstari wa 5, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Maandiko yanatuonyesha ya kwamba kumbe kila neno la Mungu tunalolisikia au tunalolisoma limehakikishwa. Mungu hasemi tu kwa sababu anataka atujaze na maneno mengi. Hapana, yeye anasema yale ambayo ana uhakika kuwa ndivyo yalivyo. Na vivyo hivyo yanapokuja kwetu sisi, hayaji tu kwa sababu yamebahatishwa. Hapana, ni kwa sababu amejua kuna tatizo fulani au changamoto fulani tunayo na yeye anataka aitatue. Ndio maana hulituma neno lake. Neno linasema katika Zaburi 107 mstari wa 20, yeye hulituma neno lake nalo hutuponya na kututoa katika maangamizo yetu. Hiyo ni kuonyesha kuwa neno ambalo Mungu analituma ni neno ambalo amekusudia kusema na wewe kwa wakati husika, iwe ni kwa kulisoma au ni kwa kulisikia kupitia vinywa vya watumishi wake. Lazima uelewe ya kwamba neno la Mungu ni la hakika. Unajua, ukitaka kujua uthabiti wa bidhaa, hebu nenda kawaulize waliotumia ile bidhaa, wanaielezeaje ile bidhaa. Tukirejea katika Biblia tutagundua kila mtu aliyelitegemea neno la Mungu alipata matokeo mazuri. Kwa baba yetu Ibrahimu, aliamini ahadi ya Mungu na mwisho wa siku alipata mtoto, na kutoka hapo akabarikiwa, akawa baba wa mataifa mengi. Tukimwangalia kwa baba yetu Isaka, vivyo hivyo, alipopewa neno ya kwamba asiondoke Gerari abaki, Mungu alimbadilisha maisha yake, akamtajirisha, akampa yote, hata yale ambayo maadui zake walikuwa wanayatamani. Tunaona huo ulikuwa ni mwisho mzuri kwa sababu neno lilisimamiwa. Tukiangalia kwa baba yetu Yakobo, tunaona alifanya kazi kwa Labani mjomba wake kwa muda mwingi, lakini kwa sababu neno lilitamkwa juu yake kuwa yeye ni mbarikiwa, Mungu alimbariki akamtoa kutoka kwa mjomba wake na akampa vya kwake mwenyewe na uzao mkubwa. Kila mtu tunayemwangalia katika Biblia aliyesimamia neno la Mungu alipata matokeo mazuri. Hii ni kuonyesha ya kwamba kama neno lilifanya kazi kwa wengine, basi litafanya kazi na kwako. Ndiyo maana Mungu anatuhakikishia ya kwamba neno lake limehakikishwa. Halijatamkwa tu kwa ajili ya kutufurahisha, hapana, limetamkwa kwa sababu lina kusudio na litafanikiwa katika lile kusudio. Sijui ni changamoto gani ambayo unakutana nayo sasa. Inawezekana ikawa ni ugonjwa wa aina fulani, ugonjwa ambao umekuwa ukikusumbua muda mrefu. Yamkini umeenda kwa madaktari bingwa unaowajua, umeenda kwa hospitali mbalimbali, lakini hujapata utatuzi. Nataka nikwambie neno la Mungu linalo jawabu kwa ajili ya changamoto yako. Inawezekana changamoto yako ikawa ni mambo ya kifedha hajakaa sawa, kuna biashara umeanzisha yamkini haiendi sawa, au labda umeingia katika madeni fulani. Kuna mambo moja au jingine haliendi sawa. Neno la Mungu lipo kukusaidia. Kazi yako wewe ni kusoma neno la Mungu, kisha kusimamia hilo neno la Mungu katika kudai haki yako katika maombi. Ni lazima usome neno la Mungu, ni lazima usikilize kile ambacho Mungu amesema na wewe, kisha baada hapo upeleke hoja zako katika maombi. Hapo umefanyia kazi neno, na ninakuhakikishia ya kwamba umemruhusu Mungu ahusike katika changamoto yako, na yeye atakupatia utatuzi wa kila hitaji ulilonalo. Kumbuka, neno la Mungu limehakikishwa. Kama tukirejea kwa watu waliopita tukaona wao walifanikiwa, ninakuhakikishia na wewe pia utafanikiwa. Kazi yako kubwa ni kubaki katika kufuata maelekezo ya neno la Mungu, na utashangaa namna gani Mungu atakupa matokeo yaliyo mazuri yanayopita hata mawazo yako. Kama umebarikiwa na somo hili, basi nataka tumalize kwa maombi ya pamoja. Haya ni maombi ya ukiri, kwa hiyo tafadhali rudia nyuma yangu. Haleluya!
Ninaliamini neno la Mungu. Alichokisema kwangu ni hakika na kweli. Silitilii shaka neno lake kamwe, bali ninaliamini na kufuata maelekezo yake yote. Amen.